Goli. Mwisho wa siku Mkude akakipisha mchezoni, Kagera akaweka goli la pili, Chama anakuja kumaliza goli la ngapi? Goli la tatu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na Simba. Mechi na AS Vita 4-1, AS Vita alitangulia. Mechi ya AS Vita 2-1, AS Vita alitangulia. Kwa hiyo mechi zote ngumu, lazima watangulia, sisi tunakuja nyuma. Mwanaume siku zote uanzaji, anaanza ni nani?
Ticha maneno.
Nakwambiaje? Mwanaume huwa aanzi. Ukimwona mwanaume anaanza ana matatizo. Mwanaume huwa anakuja nyuma. Anayeanza ni mwanamama, afu mwanaume ndo anakuja na
Lazima
wewe sasa angalia, alianza nani?
Sendofu ilikuwa jana.
Alianza ndo mwanamama.
Sendofu jana.
Mwanamama anatangulia, alafu mwanaume ndo anamaliza leo.
Leonel Messi mnavyomuita wenyewe, unamzungumziaje kiwango chake siku ya leo?
Nilishakwambia ukimwona mchezaji ana DNA tatu. Ana DNA ya kwanza ya Latin America, kuna jina la Lionel Messi mle ndani. Umeelewa? Ana jina la mchezaji wa Ulaya. Cristiano Ronaldo. Sawa. Alafu ana jina la babu yake ambaye anaitwa Ateba, mwamba wa Afrika aliyokuwa anacheza timu ya taifa ya Kameruni miaka 60. Kwa hiyo amebeba DNA tatu, amebeba DNA ya Latin America, amebeba DNA ya Ulaya, amebeba DNA ya Afrika. Yule ndo Ateba sasa.
Ateba.
Yaani leo nimemsahau kabisa.
Ubaya ubwela. Ubaya.
Umeelewa? Nimemsahau kabisa Mugalu. Yaani Mugalu ndio, yani design ya Ateba ile ile. Kasoro ya Ateba ameongeza uwezo wa kupiga na kulijua goli. Lakini uwezo wa kukaa na mipira.
Ubwela.
Yaani mpira ukishaletwa ana uwezo wa kukaa nao, ana uwezo wa kukaa hata na mabeki watatu watatu.
Hii hapa hii. Kama tatu. Ni tatu tu. Ubwela. Azam jana.
Mabeki wanne wote anakaa nao.
Azam anaifuatia.
Umeelewa? Na kungosa yule offside anachopiga yule mpumbavu yule Lasbeni.
Hatari.
Umeelewa? Leo tu walikuwa wanakufa wa chuma tano.
Wana bahati wale.
Oya wewe. Wamempiga mimba kidogo. Umeelewa? Si unajua upande wa pili washabiki wamemtia mimba kidogo, lakini mimba yao tunaenda kuichomoa. Mimba yao ni mifupi.
Ubaya ubwela.
Umeelewa? Lakini leo Kagoma ameonyesha kwamba yeye kweli alikuwa nani? Alikuwa ndio man of the match, ndio mgeni rasmi wa mechi. Yaani leo yeye ndio alikuwa jaji mkuu.
Oyo oyo oyo.
Hawa watu walitukosea. Sawa, hapa wameletwa mahakamani na niliwaambia hapa mnakuja mahakamani. Sisi huwa hatumpigi mtu, haturushi mawe wala hatuna time ya kupiga wachezaji wenu. Hukumu itaenda kupatikana on the pitch. Umeiona hukumu ile. Na nilikwambia jaji namba 1 ni Kagoma, jaji namba 2 Musa Kamara, jaji namba 3 ni Ateba. Jaji ambaye hajafanya shughuli humo ndani.
Wote majaji hao.
Wewe ubaya.
Ubwela.
Ubaya.
Hakuna.
Ubwela.
Ubaya.
Ubwela.
Umeelewa? Ubaya!
Ubwela.
Ubaya!
Ubwela.
Yaani huu ndio ubaya ubwela.
Ubwela.
Umemwona Mpanzu?
Dhambi za Kibu apewe Engineers.
Umeona Mpanzu? Wale wanaokaa na barabara pua wale, bosi ana hela, bosi ana hela. Mtoto huyo ameshuka na vogi hapo. Umeelewa? Ameshuka na vogi leo Mpanzu walikuwepo juu pale. Kazi wanayo.
Namba anayo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Kwanza namba 7 tayari anaandaliwa hapo.
Mpanzu akose namba. Mpanzu akose namba.
Nasema Simba ya moto imekamilika kila idara tena.
Yeye wa moto.
Yaani aliyokuwa ndani moto, aliyokuwa nje moto.
Mzuri angaongozwa kwenye wenzio. Nje moto.
Yaani Simba hii unavyoiona kama Man City.
Moto moto. Moto moto.
Umeelewa?
Na B sawa ye.
Yaani anayetolewa Man City, yaani unaomba yule anaoingia akaeuka huko yule aendelee.
Ubaya!
Ya Pep Guardiola ndio Simba hii.
Ubaya! Ubaya! Ubaya!
Umeelewa? Na mfano bora umeuona.
Sema
Anatoka Kibdeni anaingia nani? Barua ameenda kufanya nini?
Kafunga.
Hatari!
Yaani hiyo ndio Simba.
Hatari!
Sio wale wazee wazee mpaka wanakutana na vijitimu vidogo vidogo havina mpango.
Wakina nani hao? Wakina nani?
Mechi haina hadhi. Yaani kama wangecheza hapa jana ingekuwa aibu, uwanja wote ungekuwa mtupu.
Na wangeusafisha.
Kama uwanja wa watu 10,000 umeshindwa kujaa kule, umeona leo wanaume hivi haya, ungetubeba sisi ukatupeleka uwanja wa Amani
Tuna tuzo ya kujaza uwanja.
tungekaa mpaka juu ya paa.
Sisi tunajaza uwanja kawaida yetu kwenye tuzo.
Umeelewa? Kwa hiyo sisi mwaka huu tuna jambo letu, tunapoomba ubaya ubwela tunamaanisha tushatoka kwenye pre-season. Umeelewa? Sasa hivi sasa ndo tumeanza kucheza
Ubaya ubwela.
Mmeanza kucheza mechi. Unaiona wapi sasa Simba kuelekea kombe la shirikisho?
shirikisho. Si finali mwaka huu tunaenda kulibeba kombe. Yaani mwaka huu hatuna mjadala. Hatuna mjadala.
Unaambia nini kwa kumalizia na Simba wenzako kuelekea hatua ya makundi?
Tusifanye fujo, tuendelee kuisupport timu yetu, tununue jezi zetu ndio uniform zetu. Umeona leo uwanja ulipopendeza, watu wote wana jezi, jezi mpya, jezi zenye hadhi. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kuisupport timu yetu na tuipe timu utulivu. Tusiwaseme vibaya wachezaji wetu. Mchezaji anapokosea tunatakiwa tukosoe, sio kubeza. Na wale mashangingi wanaoendelea kuiongelea Simba vibaya, wanavaa jezi.
Shagundulika.
Wajiandae.
Wanajulikana.
Hasa kama yule Mchome si shangingi.
Shangingi unazungumzia mpira wa
Mpira ni yule shangingi yule. Umeelewa?
Yule chawa tu.
Yaani yule ni shangingi. Simba siku zote huwa tuna prove practical. Simba ni materialist team. Materialist team ni timu ambayo ina prove kwa vitendo. Ndio Simba Sports Club. Kwa hiyo sisi wakiongea, sisi tunakuja tunatoa shughuli kama hii. Mchezo
Waulize Nkana.
hawezi akakosa namba.
Huu ndio uhalisia wake.
Lile ni bulldozer. Umeelewa? Lile ni bulldozer.
Yule kama Drogba. Bala lake zito.
Yaani yule hana tofauti na Drogba.
Vile vile.
Umeelewa? Hana tofauti na Drogba.
Utofauti jina tu.
Tofauti ni jina.
Utofauti jina. Imeisha hiyo.
Umeelewa? Sasa matapushi tunayoyatapika wao ndio chakula chao.
Wanarudia mule mule.
Sasa hawa tunawataka sisi kuwatumia, wanaweza wakawachukua, wana hela.
Hawezi.
Tajiri anauza magodoro.
Anauza toothpick.
Wewe hujanunua godoro na miaka mingapi?
Vijiko. Miaka 20 sasa.
Wewe una miaka mingapi hujanunua godoro?
Miaka 20.
Sasa kuna tajiri anamiliki kiwanda cha magodoro duniani. Matajiri wote wanamiliki mitandao, matajiri wote wanamiliki biashara kubwa nje Ulaya. Sofa ya biashara hapa.
Watu wana mashamba ya katani.
Manani mablangeti si nini magodoro. Na yeye sasa hivi ndo ameanzisha maji sasa hivi.
Handkerchief.
Watu maji huko tangu miaka 60 wanauza maji, wewe leo ndo unaanza kuuza maji.
Maji yenyewe ya chumvi.
Ndio kwanza anajitafuta. Yaani utajiri anautafutia pale Jangwani pale. Hawezi akakosa namba Simba.
Huu ndio uhalisia wake.
Lile ni bulldozer. Umeelewa? Lile ni bulldozer.
Yule kama Drogba. Bala lake zito.
Yaani yule hana tofauti na Drogba.
Vile vile.
Umeelewa? Hana tofauti na Drogba.
Utofauti jina tu.
Tofauti ni jina.
Utofauti jina. Imeisha hiyo.
Umeelewa? Sasa matapushi tunayoyatapika wao ndio chakula chao.
Wanarudia mule mule.
Sasa hawa tunawataka sisi kuwatumia, wanaweza wakawachukua, wana hela.
Hawezi.
Tajiri anauza magodoro.
Anauza toothpick.
Wewe hujanunua godoro na miaka mingapi?
Vijiko. Miaka 20 sasa.
Wewe una miaka mingapi hujanunua godoro?
Miaka 20.
Sasa kuna tajiri anamiliki kiwanda cha magodoro duniani. Matajiri wote wanamiliki mitandao, matajiri wote wanamiliki biashara kubwa nje Ulaya. Sofa ya biashara hapa.
Watu wana mashamba ya katani.
Manani mablangeti si nini magodoro. Na yeye sasa hivi ndo ameanzisha maji sasa hivi.
Handkerchief.
Watu maji huko tangu miaka 60 wanauza maji, wewe leo ndo unaanza kuuza maji.
Maji yenyewe ya chumvi.
Ndio kwanza anajitafuta. Yaani utajiri anautafutia pale Jangwani pale.